Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya kila siku ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni tarehe 28 Julai mwaka 2022. Ni siku ya Alhamisi ndani ya juma la 17 la mwaka C, mwaka wa Kanisa. Katika Injili ya leo, Yesu anaendelea kutoa ufafanuzi juu ya ufalme wa mbinguni. Anauelezea ufalme wa mbinguni kwa kutumia mfano wa juya lililotupwa baharini na kukusanya samaki wa kila namna. Basi nawalikeni tujiandae vema na ufalme huo ambao tunapata taarifa juu yake. Tusikilize somo. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya 47 hadi ya 53. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini likakusanya wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu juu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Neno la Bwana. Kama nilivyotangulia kusema, somo la Injili ya leo inatuhabarisha juu ya ufalme wa mbinguni. Yesu anasema, tuwapo hapa duniani, sisi ni kundi moja ambalo ndani yake kuna watu wa kila namna. Yesu Kristo anafikisha ujumbe huu kwa kutumia mfano ambao ulikuwa rafiki kabisa kwa watu aliokuwa anawaambia. Anatumia mfano wa juya lililotupwa baharini na kukusanya samaki wa kila namna. Na pia anafundisha kwa mfano huo akisema, utimilifu wa wakati utakapofika ndipo kundi hilo litatenganishwa. Na hapa ndipo tunahabarishwa kwamba kundi hilo lilikuwa na watu wema na watu wabaya ndani yake. Maana yake ni kwamba tuwapo hapa duniani hatuwezi kujibainisha kinaganaga watu wabaya na wema, bali utimilifu wa wakati utakapofika ndipo watu hawa watabainishwa. Kwa sababu sisi bado tu wasafiri, hatuwezi kujibainisha na kujihakikishia utakatifu, kwani bado tunaupambania. Mungu anatoa nafasi ya kumtafuta hadi mwisho kwa wote, wema na wabaya. Zaidi ya hayo, Injili inatuhabarisha juu ya mwenye mamlaka ya kuhukumu. Ni Mungu pekee ndiye anayepaswa kuhukumu, kwani yeye hujua yaliyo nje ya mwanadamu na kwa namna ya pekee pia huyajua yaliyo ndani ya mwanadamu. Na kwa sababu hiyo, mwanadamu hana mamlaka ya kuhukumu, kwani yeye hana uwezo wa kuyajua yaliyo ndani ya mwanadamu mwenzake. Ndugu zangu, tunalo swali la kujihoji. Je, utimilifu wa wakati utakapowadia utatukuta tukiwa katika hali gani? Swali hili linapaswa kusikika mioyoni mwetu mara kwa mara. Hii ni kwa sababu hatujui siku wala saa ya mwisho wetu hapa duniani. Basi tujiweke tayari daima. Tuikimbilie sakramenti ya kitubio mara kwa mara, kwani ndiyo njia ya kujipatanisha na Muumba wetu. Yatupasa kujitahidi sana ili mwisho wa maisha yetu hapa duniani unapofika tuweze kutengwa na kuingizwa katika kundi lile la wema. Tusiishi mtindo wa maisha ambao hausadifu mwisho wetu, bali tuishi tukijua kuna mwisho, na tujitahidi kuishi maisha yatakayotusaidia kuwepo kwenye kundi hilo la wema. Daima tumfuase Kristo aliye kipimo halisi cha maisha ya Kikristo. Tukifanya hivyo, basi nasi tutaurithi ufalme wa mbinguni. Kupitia sehemu hii ya maandiko matakatifu, Kristo Yesu anaweka wazi mbele yetu jinsi itakavyokuwa katika nyakati za mwisho. Wema wataokolewa na wabaya watatupwa katika moto wa jehanamu. Hivyo ni wito kwetu kujitahidi kuishi maisha mema ya kumpendeza Mungu, tukiongozwa na amri ya mapendo, yaani kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Tukitambua kuwa peke yetu hatuwezi, hivyo tuombe neema za Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala na kupokea vema sakramenti za kitubio na Ekaristi Takatifu mara kwa mara, ili siku hiyo ikifika itukute tukiwa katika hali njema. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frate Michael Masengwa wa Jimbo Kuu la Tabora, ninayesoma masomo ya taalimungu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume mwaka wa kwanza.